We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
Dear Father,
Mungu Baba mpendwa,
we are here to hear your word.
tuko hapa kulisikia neno lako.
Please lead us with your Holy Spirit.
Tafadhali tuelekeze kwa Roho wako,
Help us stay awake.
tusaidie tuwe makini.
We need you in this moment.
Tunakuhitaji kwa muda huu.
Bless us with your word.
Bariki kwa neno lako,
Guide us with your Holy Spirit.
tuelekeze kwa Roho wako Mtakatifu.
Yes, break our hearts if you need it.
Vunja roho zetu kama unahitaji kufanya hivyo,
Speak to us today.
na utuneneshe siku ya leo.
In the name of Jesus,
Jina la Yesu, amen.
amen. Please have a seat.
Tafadhali keti.
Was the last speech too harsh?
Ile tulisema mara ya kwanza ilikuwa ni nzito sana kwenu?
Yeah.
Sema hapana.
Get ready. This is going to be harsh.
Sasa hii haitakuwa pia nzito sana.
Let's go to Malachi.
Twende kwa kitabu cha Malaki.
I usually read the whole book when I preach this, but we will not do this.
Mara nyingi huwa nasoma Biblia yote ama kitabu chote tunapofanya hivi, lakini leo hatutafanya hivyo. Nisaidiwe na Biblia ya Kiswahili tafadhali.
A couple of things.
Mambo kadhaa.
There will be some prizes
Kutakuwa na vipawa ama zawadi
for people that took notes and can answer the questions at the end of the conference.
kwa watu ambao waliandika chini na wanaweza kujibu maswali baada ya kongamano.
Interesting prizes.
Zawadi nzuri nzuri sana.
You will like them.
Utaipenda.
Yeah, but only a few for the best ones.
Lakini ni chache tu kwa sababu ya wale ambao wametii masharti hayo.
The other is a very bad news.
Wale ambao hawasikii maneno hawana habari njema.
I was asked to preach until the lunch is ready.
Niliambiwa nihubiri mpaka chakula chetu cha mchana kiwe tayari.
So you have to pray for the lunch to be ready soon.
Kwa hivyo mwanze kuomba tu kwamba chakula hicho kiive haraka.
Otherwise, we will be very long here.
Hata hivyo kama sio hivyo tutaweza kaa hapa sana.
Okay.
Sawa.
Number 2.
Malaki.
Yeah.
Sawa.
I have my Bible in Spanish, my cell phone in English, and my center, so it's going to be a little challenging.
Ako na Biblia yake kwa Kihispania na ya simu iko kwa Kizungu. Sasa hii itakuwa changamoto kweli.
Yeah, he's under a lot of pressure today.
Leo huyu amefinyiliwa chini sana.
I think he will quit today.
Naona kama yeye atajiuzulu.
You can get.
Yeye usijiuzulu.
No, the presentation. Presentation number 2. Relax, you are doing great.
Nasema tulia, uko tu sawa.
You know, they just learn how to do this,
Unajua ndio wamejifunza tu kufanya hii.
and they are doing it.
Na sasa wanafanya, wapigeni makofi.
They are doing a lot of things new. And
Wanafanya vitu ambavyo ni vigeni sana.
okay, there is.
Sawa.
That is.
Hapo tumeipata.
Yeah. Please clap your hand. Children.
Tafadhali mpigieni makofi amepata. Makofi yenyewe ni hafifu kweli kweli.
Don't criticize them.
Tafadhalini msiwakashifu.
Support them.
Tafadhalini muwatie moyo.
They are serving the God.
Wanatumikia Mungu.
Yes. Okay, let's go to Malachi. Malachi means in Hebrew, my messenger.
Kwa hivyo twende kwa kitabu cha Malaki. Malaki kwa Kiebrania inamaanisha mtumishi wangu.
Any word in Hebrew that ends in E
Neno lolote kwa Kiebrania ambalo linaisha kwa herufi E
means my.
inamaanisha wangu ama changu.
For example, El
Kwa mfano El inamaanisha Mungu.
means God.
Eli, my God.
Eli, Mungu wangu.
So,
Kwa
Malachi means my messengers.
hivyo Malaki inamaanisha mtumishi wangu.
We know nothing about Malachi.
Hatujui chochote kumhusu huyu Malaki.
What we know, that he was during the period around the exile in Babylon.
Kile tunajua alikuweko muda ule wa utumwa kule Babiloni.
By that time, people has returned to Israel,
Kwa wakati huo watu wamerudi Israeli
and they were doing all the sacrifices and everything the Lord has asked for them to do.
na walikuwa wanafanya dhabihu zote na sadaka zile ambazo Mungu aliwaambia wafanye.
But here, he says the burden of the word of the Lord to Israel by Malachi.
Lakini hapa anasema mzigo wa neno la Mungu kwa Israeli kupitia kwa Malaki.
What do you think is a burden?
Unafikiri mzigo ni nini?
Anyone?
Mtu yeyote hapa?
Don't get scared. I will not put you in a bad position now.
Usiogope, sitakuaibisha hapa.
If I get offended, for example, for my brother,
Kama mimi nikikwazwa kwa sababu kwa mfano na ndugu yangu,
and I go to him and say, brother,
niende kwake nimwambie, ndugu,
there is something I have to tell you.
kuna kitu lazima nikwambie.
A burden is exactly that.
Sasa mzigo ni hivyo.
The Lord is telling the people,
Bwana anaambia watu,
people, there is something I have to tell you.
kuna kitu ni muhimu niwaambie.
When we have to say something difficult to some other person, or when we are offended with someone, how do we start the conversation?
Wakati tunafaa kumwambia mtu jambo gumu ama tumekwazwa na mtu, tunaanzaje mjadala huo?
With love?
Tunaanza kwa upendo
Or we want him to hear things as they are?
ama tunataka kumwambia ukweli waziwazi aelewe vile ilivyo?
I won't let the person speak. I will speak and let him know I'm angry.
Mimi sitamwacha azungumze, mimi ndio nitazungumza na nijue afahamu kwamba nimekasirika.
No mercy.
Hakuna huruma.
You see that?
Naona hiyo?
Yeah, let's see
Hebu tuone
how the Lord starts.
vile Bwana anavyoanza.
The Lord starts telling,
Bwana anaanza kwa kusema,
I have loved you.
nimekupenda.
I repeat, I have loved you.
Narudia tena, nimekupenda.
The Lord is ready to tell us some difficult things.
Bwana ako tayari kutuambia vitu vigumu sana.
But the first he needs to know
Lakini kile cha kwanza anataka tujue
is that he loves me.
ni kwamba ananipenda.
That's the way we need to say difficult things.
Hivyo ndivyo tunafaa kusema vitu ambavyo ni vigumu.
I remember Sister Ruth, the wife of Pastor Nadir in Santiago.
Nakumbuka dada Ruth, mke wa mchungaji huko kwao Santiago,
She is with the Lord now.
ameenda kuwa na Bwana sasa.
I knew she loved me so much.
Nilijua kwamba alinipenda sana.
In Chile, when you're a kid, they add Ito at the end of the name. So I was Julito.
Wakati kule Chile, wakati ukiwa mtoto mdogo wanakuita lile jina la kwanza amesema, na ukiendelea kuwa mkubwa kidogo sasa jina linabadilika tena vile amesema tu.
Yeah, so he called me Julito.
Kwa hivyo alikuwa anamuita Lito,
You know I love you.
unajua nakupenda,
But
ila
I didn't want to hear anything after the but.
sikutaka kusikia jambo lolote baada ya ile ila.
I knew I did something wrong.
Nilijua tu hapa nimefanya makosa,
And I was about to find out.
na nilitaka ama nilikuwa karibu kujua ni makosa gani nimefanya.
Yeah, but she started saying, I love you.
Lakini alianza kwa kutangulia kusema ninakupenda.
That's the way we need to start difficult conversation.
Hivyo ndivyo tunafaa kuanza mazungumzo magumu.
Are going to be?
Si hivyo ndio inafaa?
Will we do?
Tutafanya hivyo?
Yeah, I remember a person told me once, if you want to tell a people at work they are doing something wrong,
Kuna mtu anakumbuka, kuna mtu aliniambia kwamba kama ukitaka kuwaambia wafanyikazi mahali kwamba wanafanya jambo ambalo halifai,
first you need to remark two things they do right.
lazima kwanza wakumbushe mambo mawili ambayo wanafanya sawa.
After most of the time, when you identify those two things,
Mara nyingi sana wakati unapogundua mambo haya mawili,
the one you were going to talk doesn't matter.
ile ambayo ulikuwa uwaambie wamefanya makosa, basi haijalishi tena.
It's not longer important.
Sasa haiko tena, maana haijalishi sana.
I love that teaching.
Ninapenda sana mausia hayo.
Yeah, I will have to go. Yeah, I want to skip a lot of information, but if
Itabidi nirukeruke mambo mengi,
you can read it carefully at home, I will really recommend it.
lakini kama unaweza rudi nyumbani polepole usome peke yako, ninaweza kufurahi na kushukuru sana kwa sababu yako.
So these people, I have loved you, said the Lord.
Kwa hivyo hao watu nimewapenda, anasema Bwana.
Yet you say, wherein hast thou loved us?
Anasema kwamba kwa nini ametupenda hivyo?
So the Lord says, I love you.
Bwana anasema nawapenda.
And the people says, in what way have you loved us?
Watu wanauliza kivipi umetupenda?
That's typical answer from us. Really, what happened is we don't trust God. We want proof of this love.
Kile kinafanyika mara nyingi, ukweli ni kwamba sisi hatumwamini sana Mungu, tunataka uhakikisho kwamba mambo yasemayo ni ya kweli.
If God is love,
Kama Mungu ni upendo,
why there is so much pain in the world?
kwa nini kuna uchungu mwingi sana maishani?
I remember once pastor told me, if there are manufacturers of soap,
Nakumbuka kuna wakati fulani mchungaji aliniambia kama kuna watu ambao wanatengeneza sabuni,
why are there many people dirty?
kwa nini watu wengi ni wachafu?
If soap exists, why are people are dirty?
Kama sabuni inakuwa iko, kwa nini watu wanakuwa wachafu?
What people dirty needs for the soap to take effect?
Kile ambacho watu wachafu wanahitaji ili sabuni ifanye kazi,
They need to use the soap.
wanahitaji kutumia sabuni.
Not?
Ni kweli?
Yes? Yeah.
Ni kweli.
It's necessary.
Ni kweli, ni muhimu.
We are so blind that we don't see the love of God.
Sisi tumepofushwa sana kwamba hatuoni upendo wa Mungu.
So I think this is a very challenging question to the Lord. Why, in what way you have loved me?
Kwa hivyo nafikiri swali hili lina changamoto sana kwa Bwana, ni kivipi ulivyotupenda?
I don't see that you love me.
Sioni kama mimi unanipenda.
The second question,
Swala la pili,
after the Lord says, get a moment. Yeah. The Lord makes a difficult question. It says, was not Esau Jacob's brother? Said the Lord. Yes, I loved Jacob and I hated Esau, and I laid his mountain and his city waste for the dragon of the wilderness.
kwa hivyo anasema kwamba anaanza kwamba na mazungumzo mazito, anauliza kwamba je, Esau na Yakobo hawakuwa mandugu? Lakini maandiko yanasema kwamba Yakobo nimempenda, Esau nikamchukia.
Yeah.
Ndio.
I'm having problem with my Bible. Yeah.
Samahani kidogo, anasema ako na shida kidogo na Biblia yake ya simu.
Okay, I will read it in Spanish because
Atasoma tu Kihispania na mimi nitaweka kwa Kiluhya.
Jesus. Yeah. Okay, the second question the Lord does in this chapter
Kwa hivyo swali la pili ambalo Bwana anauliza kwa sura hii
is at the verse 6.
ni mstari wa 6.
It says, a son honoreth his father and a servant his master. If then I be a father, what is mine honor? If I be a master, what is my fear? Said the Lord of hosts unto you. 6.
Biblia inasema kwamba mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza nyinyi, enyi makuhani mliodharau jina langu.
Yeah, this is going for the priest, for the leader of the church, that says, O priest that despise my name.
Hii ni inaendea kwa makuhani ambao wanalidharau jina langu.
And you say, wherein have we despised thy name?
Nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
In what way have we
Kwa njia gani tumelidharau jina lako?
despised your name? The idea is we have made all the sacrifices.
Tumelidharau jina lako. Anasema kwamba sisi tumetoa dhabihu zote.
What else you want?
Ni nini zaidi unahitaji?
I have did everything you asked me. I have preached, I have taught the children, I have sung, I have played, I have go far, I have done anything.
Nimefanya mambo mengi, yule niuliza, nimehubiri, nimetembelea watoto, nimesaidia watu, nimefanya mambo mengi.
What else do you want?
Ni nini cha ziada unataka?
But the Lord says,
Lakini Bwana anasema
verse 10, verse 10,
katika mstari wa 10,
the last part of the verse says, I have no pleasure in you, said the Lord of hosts, neither will I accept an offering at your hand.
Biblia inasema kwamba katika sehemu ya pili kwamba sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu.
When we read Isaiah in chapter 1,
Tukisoma Isaya sura ya kwanza,
the Lord says, I hate your solemnities.
Bwana anasema kwamba ninachukia sana ibada zenu za huzuni.
But we have a precious service.
Lakini kwamba tunaye Mwokozi wa thamani sana.
We sang, we praised.
Tuliimba tukasifu,
We felt very emotional.
tukajihisi tukiwa wenye hisia nyingi, tukalia.
We cried. And the Lord says, I hate those.
Bwana anasema mimi nachukia hizo.
Why?
Mbona?
What happened?
Nini kilifanyika?
He says, I have no pleasure in you.
Anasema mimi sipendezwi kamwe na nyinyi.
But if they play wonderfully,
Lakini wakicheza vyombo vizuri,
the music is marvelous, music is moving,
muziki unakuwa wa ajabu, muziki unatambaa,
it makes me cry.
inamaanisha tunalia.
But the Lord
Lakini Bwana
has no pleasure on that.
hana furaha na sisi.
Yes, I'm going super fast.
Nakimbia haraka sana.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Yet ye said also, behold, what a weariness it is. What weariness is it? Sorry, my English is horrible.
Lakini ninyi mnaliitia, mstari wa 13, tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani?
Yeah, I'm feeling that she is thinking now, this is a lot of work.
Nafikiria kwamba sasa anashangaa, anafikiri kwamba hii ni kazi nyingi sana.
Yeah, what so much work. Think of the priest. The priest some days have to, oh yeah, I will do a long phrase, but I'll try to translate later. Yeah, they have to sacrifice bulls, for example.
Najua kazi ya makuhani ilikuwa ni ngumu sana. Mara nyingine walihitaji kutoa kafara ya fahali.
During the times of Solomon, they sacrificed thousands of bulls in a day.
Wakati wa Mfalme Suleimani, basi wakawa wamechinja mafahali wengi sana, maelfu kwa siku moja.
What that mean?
Kile kinamaanisha nini?
They had to kill the bull.
Inamaanisha lazima wangeua huyu fahali.
It's easy to kill a bull?
Ni rahisi kuua fahali?
Oh, yeah. They have to kill him,
Si rahisi, na inahitaji wamuue,
remove all the interiors,
watoe mara yote na vitu vya ndani, waweke kwenye madhabahu
put it on the altar. What, 400 kilos about?
kama kilo 400 kama hapo.
A lot of people put it, yes, the bull inside.
Watu wengi sana wanainua wanaweka kwa madhabahu,
Yeah, they have to cut parts that go for the priests.
alafu waikatekate sehemu. Kuna zile ambazo zinaendea makuhani,
They have to take out all the interiors,
wanafaa wachukue vitu vyote vya ndani
put them apart, and then to burn all the fat.
waweke kando, alafu wachome hiyo mafuta yote.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yeah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
All the day doing that.
Fanye mambo hayo yote.
How do you think they felt?
Unafikiri walikuwa wanajihisi namna gani?
This is lot of work.
Akasema hapana, hii ni kazi nyingi sana.
What happened with the interiors, you think, at the end of the day?
Ni nini kilikuwa kinafanyika na mara na vitu vya ndani ukifikiria mwisho wa siku?
They were not separating anything.
Hawakuwa wanatoa kando kando kama vile Bwana alivyosema.
They were leaving all the excrement over the altar.
Walikuwa wanawacha hivyo vitu vya ndani ama mara na vitu vya ndani vikiwa na uchafu bado.
Yeah.
Ndio.
How do you think the Lord felt when he sees something holy contaminated with refuse?
Wewe unafikiri Bwana alikuwa anaona namna gani ama anajihisi namna gani wakati anaona kitu ambacho ni kitakatifu kimewachwa kikiwa kichafu?
Chapter 2,
Sura ya pili,
chapter 2, verse 2.
Sura ya pili aya ya pili.
If ye will not hear, and if ye will not lay it to heart to give glory unto my name, saith the Lord of hosts, I will send a curse upon you, and I will curse your blessing. Yea, I have cursed them already, because ye do not lay it to heart.
Na sasa enyi makuhani, mstari wa pili, verse 2. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni.
Maybe you remember the story of Saul.
Huenda unakumbuka hadithi ya Sauli.
Samuel asked him to wait 7 days.
Samueli alimwambia angoje siku 7.
But the people began to war.
Lakini watu wakaanza kuwa na fujo.
People was thinking and to leave.
Watu wakaanza kufikiria hata kuondoka mahali pale.
So he got very worried
Sasa akakuwa ako na wasiwasi mingi,
and decided to sacrifice himself.
akaamua yeye mwenyewe atatoa dhabihu.
That was the moment he lost the blessing from the Lord.
Hiyo ndio wakati alipoteza baraka ya Mungu.
Think as Saul.
Fikiria kama Sauli.
You know the sacrifice was needed.
Unajua dhabihu hizi zilitakikana.
I did that. I fulfilled the commandment.
Sauli anasema kwamba mimi nilitimiza maagizo.
But someone says it's not for you to sacrifice.
Lakini Samueli akamwambia kwamba sio wewe unapaswa kutoa dhabihu.
There is an important phrase there. Paying attention is better than sacrificing.
Kuna umuhimu pale kwamba kukua makini kunafanya ufanye kitu bora kuliko vile ungefanya.
What is the accusation here? Because you do not take it to heart.
Basi shtaka hapa ni gani?
It's
Mungu anasema kwamba hamuyaweki maanani moyoni.
not about singing. It's not about preaching. It's not about teaching.
Sio kuhusu kuimba, sio kuhusu kucheza muziki, sio kuhusu kufundisha.
It's not just fulfilling the order.
Sio tu kwamba lazima utimize tu yale ambayo yamesemwa.
It's
Ni nini?
taken to the heart.
Ni kwa sababu hatuyatii moyoni.
You see why he was mad about those time pastors?
Unaona ni kwa nini alikuwa amekasirika na wale wachungaji?
They were very good at what they do.
Walikuwa wazuri sana kwa kile walikuwa wanafanya.
What they were missing?
Kile walikuwa wanakosa ni kipi?
This part. They do this, they do this, they do this.
Sehemu hii. Wanafanya ya kichwa, wanafanya ya mikono na miguu.
They needed to do this.
Walihitaji kufanya pia ya moyo.
And that accusation is for us also.
Na shtaka hilo ni letu sisi wote.
Some of you came here to meet people.
Wengine wenu mlikuja hapa kukutana na watu.
Some of you was to find a life partner.
Wengine wetu mlikuja hapa kutafuta mchumba.
Someone came here just for fun.
Mwingine alikuja tu hapa ajivinjari.
We should be here for the Lord.
Tunafaa tuwe hapa kwa sababu ya Bwana.
He asked about discrimination in the church.
Kauliza kuhusu mapendeleo kanisani.
He said, have we not all one Father?
Has not one God created us?
Kauliza, je, sisi wote hatuna baba mmoja? Je, si Mungu mmoja aliyetuumba sisi wote?
I was at a church in Bolivia.
Alikuwa kwa kanisa fulani kule Bolivia.
By the way, this Bible cover is from Bolivia.
Hata hivyo tu ili ujue hizi marangi mnaona hapa ni rangi za kutoka kule Bolivia.
The typical colors of Bolivia.
Hizi ni zile rangi ngumu ngumu za kutoka Bolivia.
It's from 2010.
Ni Biblia ya 2010.
The first time I visited a church to preach out in Chile,
Hiyo ni mara yangu ya kwanza kuondoka Chile kwenda nje kuhubiri kwa kanisa.
15 years ago.
Miaka 15 iliyopita.
This is a special, special cover for me.
Sasa hii ilikuwa ni zawadi muhimu sana, ni spesheli spesheli sana kwangu.
Okay.
Ndio.
That I saw that there a lot of discrimination because that was an enormous church, 15,000 members.
Niliona kwamba kulikuwa na mapendeleo mengi sana, maana hili ni kanisa la watu zaidi ya 15,000.
I have to go back to Santiago because my father died the same day.
Ingawa basi lazima angerejea kule kwao Santiago, maana baba yake alikuwa ameaga siku ile ile.
But the rest of the missionary team stayed there.
Lakini wale missionary wengine wakabaki kule
And they were invited to a dinner.
na wakawa wamealikwa chakula cha jioni.
All the leaders, elders, pastors, bishops at the church were put on a high stand.
Viongozi wote wa kanisa, maaskofu, makasisi, wale wote wakawekwa mahali pa juu,
They eat apart.
wakaweka sehemu.
Next were the rest of the leaders of the church, including my missionaries.
Alafu sasa baada ya hao kukawa na viongozi wengine ambao walihusika pia na wamishonari wale walikuwa wameenda pamoja.
And down was the rest of the brothers.
Na huko chini kabisa kukawa na mandugu wale wengine.
One of my team asked for cholitas, the dress they dress at Bolivia. Can we have a picture with you?
Kuna wale mmoja wa wale alikuwa nao akauliza mtu kwamba tunaweza kupigwa picha na nyinyi?
No, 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 Pastor, we are not worthy.
Ule aliulizwa, okay, kuna mchungaji aliuliza mtu kwamba tunaweza kupiga picha na wewe, akasema hapana, hapana mchungaji, mimi sistahili.
The same church, different level of brothers.
Kanisa lile lile, lakini viwango tofauti vya ndugu.
We are not the same.
Sisi sio sawa sawa.
Has not one God created us?
Je, si Mungu mmoja ametuumba?
Are you looking for titles, for positions, for rewards?
Je, unatafuta vyeo ama nafasi ili upate kutunukiwa?
The Lord says, I will not regard your offering anymore
Bwana anasema kwamba sitaitazameni tena sadaka yenu,
because you don't put it on your heart.
kwa sababu haitoki mioyoni mwenu.
The Lord continues.
Bwana anaendelea,
He says, you are wearing me.
anasema mnanichosha.
The answer is, in what way have we wearied you?
Hawa wakawa wanajiuliza ama wanauliza ni kwa njia gani sisi tumekuchosha?
I hope you can read this book at home because we will not be able to read it complete. But the idea is 17, 2:17, please.
Natumai kwamba utasoma hiki kitabu nyumbani.
Can you read it?
Tusome mstari, kuna kitu pale kwa mstari wa 17. Mstari wa 17 Biblia inasema verse 17.
Yes, 2:17.
Mstari wa 2:17.
Please read it.
Biblia inasema kwamba mumemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema tumekuchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao, au Mungu mwenyewe kuhukumu yuko wapi? Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
When the Lord tells something that we don't like, we rebuke, we contest, we argue. No, that's not for me. That's not for me.
Wakati Bwana anatuambia kitu, sisi tunapinga, tunapiga siasa, tunafanya mambo tofauti tofauti. Hiyo sio yangu mimi.
Yeah, when I go to preaching, the preaching is hard. I'm thinking, oh, that preaching could be very good for Brother David.
Nikienda mahali mhubiri ahubiri mahubiri nione kama ni ya nguvu sana ama yananigonga sana, nasema hiyo sio yangu, ni ya ndugu Daudi.
Not for me, for Brother David.
Sio mimi, ni ya Daudi.
But too bad he was not here.
Lakini hakuweko. Bahati mbaya hakuwa.
It sounds familiar, no?
Hiyo inakaa ni kama tunafanyanga hivyo.
In chapter 3, he says, Behold, I send my messenger.
Kwa sura ya 3 anasema, tazama namtuma mjumbe wangu.
This is referring to John the Baptist.
Hii inamuhusisha Yohana Mbatizaji.
And then will come to his temple the Lord.
Alafu tutakuja kwa hekalu la Mungu.
Even the messenger of the covenant whom ye delight on, behold, he shall come, saith the Lord of hosts.
Hata yule mjumbe wa Bwana ambaye mnamtafuta atakuja kwenu.
But who may abide the day of his coming, and who shall stand when he appeareth? For he is like a refiner's fire, and like fuller's soaps.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake, au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
And he shall sit as a refiner and purifier of silver, and he shall purify the son of Levi and purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness.
Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Yeah. Okay.
Sawa.
Yeah. I know you are very tired. I see at your faces.
Najua mmechoka sana, hata nawaona tu. Naona tu kwa sura zenu.
I will pass very fast.
Nitapita haraka sana.
Sometimes I hear from a friend about the silver artisanry.
Wakati mmoja nilisikia kwa rafiki yangu kuhusu vile wanavyofua shaba.
Working with silver is kind of difficult because if you pass on the temperature, it will not be shiny.
Unajua kufanya kazi na shaba ni ngumu sana, maana kama hauipitishi kwa moto unaostahiki, basi matokeo yake hayatakuwa vizuri.
So the artisan has to go looking at silver, and when he sees his face on the silver, the silver is ready.
Basi mfua shaba anatazama kabisa kwa makini ile shaba, na akiona sura yake inatokea ndani ya hiyo shaba, anajua basi imekuwa sawa.
So refining silver
Kwa hivyo kufua shaba
needs for the face of the artisan to be seen at the silver.
nahitaji sura ya mwenye kufua hiyo shaba ionekane ndani ya hiyo shaba.
For us to be refined,
Ili sisi tusafishwe,
we need the face of the Lord shining on us.
nahitaji sura ya Bwana iwe inang'aa kwetu.
He will refine us.
Atatusafisha.
But what refining is,
Lakini kile kina kusafishwa ni nini?
intense temperature,
Katika moto mkubwa
lot of pain.
kuna uchungu mwingi sana.
Not an easy process.
Sio kazi rahisi.
The Lord has to make you anew.
Bwana lazima akufanye upya.
A Christian is not someone that goes to a church.
Kristo sio yule mtu ambaye anaenda kanisani.
Otherwise, when you go to McDonald's, every day you will become a hamburger.
Kama ingekuwa hivyo, basi kila siku ungeenda kununua mandazi kule nje, wewe basi ungegeuka uwe mandazi.
Coming to church doesn't make you a Christian.
Kuja kanisani hakukufanyi wewe kuwa Mkristo.
Only when the people sees the face of the Lord at your face,
Wakati tu watu wanaona uso wa Bwana katika uso wako, basi hapo unakuwa wewe kweli ni Mkristo.
then you are a Christian. You know how the name Christian originated?
Unajua jina la Kristo lilianzaje?
It was not a good thing.
Haikukuwa kitu kizuri.
Everyone was sick about Christians
Kila mtu alikuwa amechoshwa na Wakristo
because they go Jesus, Jesus, Jesus all the time.
kwa sababu kila mahali wako ni Yesu, Yesu, Yesu kila wakati.
Oh, the little Christ, the little Christ.
Kila ni Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Yeah, So we are the little Christ for the world.
Sasa sisi tuko na Yesu mdogo.
Yeah.
Ndio.
Are you?
Ndio?
Because I do not change, says the Lord.
Maana mimi ni Bwana sibadiliki, asema Bwana.
That's why you are not consumed.
Ndio maana nyinyi hamwangamizwi.
Return to me, and I will return to you.
Rudieni mimi nami nitawarudieni ninyi.
The Lord is offering to restore you.
Bwana anajitolea kukurejesha.
In what way shall we return?
Nauliza, kwa njia gani tutakayokurejelea?
We don't know what you want. Lord, what else do you want from me?
Hatujui kile unataka. Ni nini zaidi unataka kutoka kwetu?
I will pass this very fast
Nitapita hapa haraka sana,
because you know this passage.
kwa sababu nyinyi mnajua mstari huu.
It's talking about money.
Naongea kuhusu
You are stealing from me.
Yohana anaongea kuhusu wingi,
I'm sure, Pastor, we have talked to you a lot of this.
sababu najua mchungaji atakuwa amewambia mambo mengi sana kuhusu hii.
Your words have been harsh against me.
Maneno yenu yamekuwa makali kwangu.
What have we spoken against you?
Je, tumesema nini kinyume na wewe?
Doing everything right at church should be enough.
Ukifanya kila kitu sawa kanisani itakuwa sawa.
Doing the services right should be enough.
Ukifanya ibada sawa itakuwa ni sawa.
What more the Lord wants from me?
Je, ni nini cha ziada Bwana anahitaji kutoka kwetu?
So my questions are, do I ask God for proof of his love?
Kwa hivyo maswali yangu inakuwa, je, lazima nimuulize Mungu kwa uthibitisho wa upendo wake?
Do I offer God my best in his service,
Je, napeana vilivyo bora sana kwa huduma yake,
or do I just go with the stream?
ama ninaenda tu na wengine?
Have I received conviction of my sin, or I'm just excusing myself?
Je, nimeshawishiwa kwa dhambi zangu ama mimi tu najitolea visababu?
Do I give to the Lord joyfully?
Je, mimi humtolea Bwana kwa furaha?
No,
Hapana.
tithes again.
Sasa tena ni fungu la 10.
Too much money. I can do a lot with that money.
Pesa nyingi sana, ninaweza kufanya mambo mengi na pesa hizi.
Do I serve the Lord with all my heart?
Je, namtumikia Bwana na moyo wangu wote?
Too many questions?
Maswali mengi sana.
Then he promised the Sun of Righteousness will shine upon.
Alafu anaahidi kwamba jua la haki litaangaza.
It's a change. For the times Malachi is speaking, they will not understand that.
Kwa hivyo kwa wakati wa Malaki hawalielewa, sisi ni vigumu.
He was talking about Jesus.
Alikuwa anaongea kuhusu Yesu.
There is an important verse we need to read.
Hiyo ni mstari ya muhimu sana tunahitaji kusoma.
In the last verse 17, chapter 3.
Sura yake ya 3 aya yake ya 17. Biblia
Yeah, please read.
inasema, nao watakuwa kwangu, asema Bwana wa majeshi.
Again, please.
Wacha nirudie. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu. So, let me take it again.
Okay.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
I will, when I make up my jewels.
Wakati ninapotengeneza
For me,
kwangu mimi,
you are jewels.
nyinyi ni vito vya thamani.
For me, you are precious.
Kwangu mimi nyinyi ni wa thamani kuu.
You are my special treasure.
Nyinyi ni dhahabu, yani nyinyi ni thamani yangu ya kihalisi ama spesheli.
I'm talking this to you because I love you.
Ninawaambieni haya kwa sababu ninawapenda sana.
But you need to really put your heart in what you do for me.
Lakini nahitaji sana kuweka mioyo yenu kwa yale ambayo mnanifanyia.
We will be going deep on this in the next sessions.
Tutakuwa tunaendelea kuingia kilindini kwa vipindi vijavyo.
My apologies for the Long time I took.
Kuniradhi kwa kuchukua muda wenu mrefu.
This study takes about 1.5 hours. So
Ujumbe huu unachukua kama lisali moja na nusu.
and it's more interesting that I did it before. Did it today.
Nashanga inafurahisha sana kwamba sijafanya kabla ya leo.
But I wanted to leave you this.
Lakini nitaka kuacha na hili.
I'm a special treasure for the Lord.
Mimi ni kitu cha maana spesheli sana kwa Mungu.
He gave the blood of Jesus for us.
Alipeana damu ya mwanawe Yesu Kristo kwa sababu yetu.
He expects for us not to do nice services.
Hatutarajii sisi kufanya ibada zilizo nzuri nzuri.
He waits for me, my heart.
Anataka moyo wangu uwe ndio unafanya ibada.
Paul goes deep on this and say, everything you do, do it in the name of Jesus.
Paulo anaingia hata kilindini zaidi na anasema chochote kile unachofanya kifanye kwa jina la Yesu.
Everything you do, do it for the Lord.
Kila kitu unafanya kifanye kwa sababu ya Bwana.
May God bless you.
Bwana na awabariki.